Wewe si mtoto wa shehe, imamu msikitini, tunaongozwa na yeye. Unakula mchana wa Ramadhani hadharani bila hata haya. Hebu mtazame, uone aibu. Kwa hiyo kwenu umesema umefunga, hadithi zote zilizokuwa kichwa hiki. Kumbe chuo ulienda kufanya nini? Umesoma manswama Ramadhana imana wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, yote hayo yameondoka kichwani. Oh, moshi sio mzuri.
Na shehe.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Haya, nitaongea na mzee wako. Mimi naenda masini, mimi naenda zangu.
She, she. Ah, she.
Ah, sina neno.
She. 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 Labda tunaanza kubeba kubaba.
Shekhe, kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ninalokushauri, sikushauri mwache yule bibie, hapana, ila hata mitume aliwahi kuwashauri masahaba wake, fanya mathna.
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 Yaani unamaanisha niongeze mke wa pili?
Naam. Ukishaoa mke wa pili yule atakuheshimu shekhe.
Sio kama natibua mambo.
Hapana shekhe, we shekhe, oa mke wa pili, yule atakuheshimu. Hata mtume kuna mtu alikuja kumwomba ushauri, alimwambia hivyo hivyo, akamwambia shekhe, ni maisha yangu magumu, niwe kweli mke wa pili itakuwa si ndio ataongezeka? Akamwambia oa, mambo atakuwa mazuri. Shekhe akaoa yule mke wa kwanza. He, mambo mbona anazidi tu, akamwambia ongeza mwingine. Kwa shekhe wangu, huyo hataki kufanya ibada, hataki kufunga, hataki kuswali, sijui hataki kufanya jambo lolote unamwelekeza tanda ushungi, hataki. Shekhe, huo ni mtihani na msiba. Tafuta mwanamke mwenye elimu ya dini.
Kwa hiyo shehe, nataka kunihakikishia kwamba nikioa mke wa pili basi nusu ya matatizo nitakuwa nimeyapunguza.
Ndio.
Basi shekhe, mimi nimekuelewa. Wacha niende nyumbani, niende nikalifikiria hili swala.
Sio lijadili, ukalifanyie kazi shekhe wangu, huo ni msiba. Akishamuona mwenziwe amejitanda maushungi, anafunga, anaenda msikitini, ataona aibu.
Haya bwana, ngoja mimi nikuache bwana. Salimie shemeji bwana.
Ah, asante sasa. Nitamwambia bwana. Ah, Allahu akbar. Vijana wa sasa wanapata shida sana kwenye ndoa zao. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema tuchague sehemu yenye elimu ya dini bwana. Ah, sio.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja Subira. Kama wewe umetoka zako kusoma, sio uje kwangu mimi na uje unikumbatie tu ghafla. Na kama mapenzi yetu yalikuwa ni zamani, sio sasa hivi. Na ukizingatia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa kwa nini uje unikumbatie? Kwa nini? Kwa sababu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sitaki unipatishe dhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakwambia
Mega, tambua kwamba nimetoka kusoma huko shule, nimeshamaliza na ninarudi hapo kwa ajili yako. Alafu unachokuja kuniambia sijui, mimi sikuelewi.
sawa, umerudi kwa ajili yangu, lakini mimi sasa hivi sipo kwa ajili yako, kwa sababu mimi nimeoa na nina mke wangu. Kwa hiyo cha msingi naomba uniache. Tena uniache kabisa, nakwambia Subira. Tusije kuharibiana swaumu hapa saa hizi.
Sasa mimi nilikuwa najua.
Lakini angalia, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, akinifuma hapa mke wangu, mimi nitaeleza nini? Na mimi ni mwanafunzi wa shekhe mkubwa katika kijiji hiki. Ya zamani ya zamani, sasa hivi ni mapya. Kwa mimi ninachokuomba, kama umetoka kusoma, hilo jukumu lako, mimi alinihusu. Wewe nenda na zako na mimi nenda na zangu.
Sawa, ila mimi nimerudi kwa ajili yako.
Tutaonana. Ngoja nenda nyumbani kwanza nifike nikamsalimie baba, alafu nitarudi tena.
Kuona na nani?
Na wewe?
Utajua mwenyewe.
Astaghfirullahi lazim.
Shikamoo baba.
Mimi babako?
Ndiyo.
Wewe una hakika kweli mimi babako?
Ndiyo.
Hivi. Hivi. Subira. Haya ndo mavazi uliondoka nayo kwangu?
Sasa ni baba, mavazi yangu amefanya nini baba?
Wewe kaa kimya wewe. Laiti kama mama yako angekuwepo. Kama mama yako angekuwepo, basi mimi nafikiri leo ungepata cha kunieleza. Lakini kumbuka huko mitaani unakopita kuna mashehe wenzangu. Mwezi mtukufu huu wewe unakuwa hivi. Hivi mwanangu hivi. Mimi ndo nimekulea hivi. Na maana mimi kukupeleka shule huko imekuwa sababu.
Sasa baba, sisi shule ndo tumezoea kuvaa hivi sasa.
We usiongee maneno hayo. Usiongee maneno hayo. Na maana shule huko ndo wanafundisha mavazi gani ya kuvaa? Wanafundisha na kuuliza kwamba ukivaa hivi unafaulu. Ukivaa hivi unafaulu? Eh? Basi haya mambo ufanye huko, lakini unajua kwamba unakuja kwa babako, baba, hujui wadhifa wangu mimi? Hujui? Kila siku nakaa nawafundisha watu huko misikitini. Eh? Jamani, tustiri mili yetu. We leo wakuvaa hivi Subira, nimekupa jina hilo nikiamini wazi kabisa kwamba litaendana na matendo yako. Utakuwa na uwezo wa kuvumilia vitu ambavyo wewe katika imani yako unaviona vigumu. Leo hii shetani anakutawala kirahisi. Astaghfirullahi alazim. Subira. Nijibu nachokwambia. Subira. Baba yako mimi leo hii unanifanyia mimi hivi. Subira wewe, Subira. Subira. Moyo unaniuma. Moyo unaniuma kweli kweli kwa sababu mimi sijakulea hivyo Subira. Sijakulea hivyo. Allahu Akbar. Subira. Subira. Hebu kwanza kabadilisha nguo huko. Usiniletee vitu vya kipumbavu pumbavu mimi. Mimi sio muumini wa shetani. Sasa kama mashehe wenzangu watakuwa wamemuona mimi wewe Subira, wewe bali mbona?
Oho.
Assalamu alaikum shekhe.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Ehe shekhe, wapi tena najua lote hili?
Nilikuwa naenda hapo kwa mzee Uyaga hapo bwana, kwa yule mwalimu wetu yule.
Ndiyo. Aha.
Eh.
Mimi namshukuru Allah mwingi wa rehema na amani alotumba sisi wanadamu akatupa pumzi ya kupumua.
Naam.
Lakini shekhe, mguu wangu ulikuwa unafika kwako shekhe.
Ndio.
Sawa sawa, kwa sababu kuna jambo kidogo shekhe linanitatiza sana kwenye kichwa changu.
Ndio.
Sasa kila ninavyokaa naona linanitafuna ndani ya moyo wangu. Ikiwa kwamba kuna watu wananitazama, wakiona mtazamo wangu mimi, muonekano wa kwangu mimi, wanaamini wazi kabisa kwamba shekhe huyu ana uwezo wa kufanya jambo likafika mahala ambapo panahitajika.
Pole.
Lengo nilitaka nije kwako ili uweze kunipatia ushauri juu ya kijana wangu Subira.